Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Suzana Sebastian Kibiriti. Mimi ni muuguzi mkunga katika hospitali ya Sokoine University. Kuanzia mwaka jana zoezi la uhakiki wa vyeti vya form 4 ulivyoanza, mimi kuanzia Novemba ikakutikana kwamba sina cheti, lakini ikawa sio kweli. Mimi nilifanya mitihani yangu ya QT 2002 nikafaulu, na nikafanya mtihani mwingine wa form 4 2003 na nikamaliza, nikafanya mimi mwenyewe hiyo mitihani. Lakini toka hapo ikatokea tatizo, cheti sikukipata. Lakini nilipata barua ya matokeo kwamba nimefaulu division 4. Nikajitahidi kufuatilia cheti kwa sababu lengo langu kusoma ni kujiendeleza mbele, nifikie hata chuo kikuu. Nimejitahidi kwa nyenzo zangu zote, kila nikifuatilia matokeo yangu niambiwa nenda ulikosoma, nenda uliko nani mtihani, nenda ulikosoma, angalia kwenye posta. Kwa kweli nimezunguka sana, nimejitahidi kwa uwezo wangu wote na kuandika barua baraza la mitihani. Hatimaye Novemba mwaka jana walivyohitaji vyeti vya form 4 nikawa sina. Kwa hiyo nikajitahidi kufuatilia sana, na huko mwajiri wangu akanifungia mishahara kuanzia Novemba mpaka sasa hivi sina mshahara, naishi kwa shida. Tatizo ilikuwa tu cheti cha form 4. Lakini kinachouma zaidi, nimejitahidi kukipata hiki cheti mnamo tarehe 16 mwezi wa jana, mwezi Novemba, hadi leo nilitegemea cheti changu kimepatikana, nimepata ukombozi, lakini mpaka leo hii sijapata mshahara. Kwa hiyo nilikuwa naomba vyombo vya vinavyohusika wanisaidie ili niweze kupata haki zangu. Naishi kwa shida, watoto wangu wanahitaji msaada wangu, wengine wanasoma kwa shida. Kwa hiyo ningeweza kulipa hiyo mishahara yangu ili nifanyie shughuli zangu. Na mbaya zaidi, mimi nastaafu tarehe 13 mwezi Desemba mwaka 2019. Sasa kinachoniuma zaidi, je, mishahara kama hii sijaweza kupata, je, kiinua mgongo nitakipata? Nimejitahidi kwenda paka Dodoma utumishi na nikaandika barua kule tarehe 2 mwezi huu kwamba nahitaji kwamba mnipatie haki zangu za mishahara kwa sababu cheti kule ofisi ya utumishi wakaniambia siwezi kurudishwa kwenye mtandao mpaka baraza la mitihani wahakikishe wamesafisha barua zao za nyuma, kwa sababu baraza walimwandikia mwajiri wangu kwamba mimi hawajanitunuku cheti. Unaona? Sasa baada ya hapo mimi nikafuatilia na nikaandika barua nikamjibu mwajiri kwamba tuhuma ninazoambiwa na baraza sio kweli, mimi nina vithibitisho vyote na nikaviambatanisha kwenye barua ya mwajiri wangu kwamba barua nani, kwamba taarifa zangu sijazitunga mwenyewe, ila nina vidhibiti hivi, naomba baraza wafuatilie kwa kina ili nini haki itendeke. Baada ya hapo nikaona kichwa nani mambo haendelei, ikabidi niende kwenye vyombo vya habari, na bahati nzuri kule nikaenda TBC tawi la Morogoro, nikawaeleza shida yangu na nikaacha documents zangu pale. Kwa bahati mwezi wa 9, katibu mkuu, ilikuwa katibu mkuu Ilikuwa mwezi wa 8, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu alitembelea Morogoro.
Mwezi wa 8.
Sasa na wa TBC walienda kule, wakamwomba yule baba na wakamwonyesha zile dokumenti zangu kwamba huyu mama alifanya mtihani lakini mpaka sasa hivi amesimamishwa mishahara kutokana na cheti hajakipata. Lakini yule baba alijitahidi sana, katibu wa elimu wizara, katibu mkuu Wizara ya Elimu, mpaka nikapata cheti. Na cheti nimekipata, kiko mikononi mwangu cha form 4. Na ufaulu ni ule ule, haujabadilika. Namba yangu ya mtihani ni ile ile niliyopata kwenye barua yangu ya matokeo. Na barua katibu mkuu Wizara ya Elimu aliwaandikia baraza la mitihani kwamba warekebisha masuala yangu. Ilikuwa mwezi wa 6 nilienda kule, lakini baraza hawajajibu mpaka leo. Haya, nimeenda tena Dodoma tarehe 2 utumishi, nimewaelezea siniro yote ilivyo.
Wanaamini, wakaniambia niandike barua kudai hiyo haki yangu, na nikawaandikia, na wao kaandika barua hiyo tarehe 2 kuandikia baraza kwamba watoe ufafanuzi kuhusu cheti. Mara ya kwanza waliniambia kwamba sikutunuku. Sasa hivi wamesema umetunukiwa. Kwa hiyo tunaomba watoe ufafanuzi ili katibu mkuu Wizara ya Utumishi apewe mwongozo zaidi. Naona toka tarehe 2 mpaka leo naona hawajaijibu barua utumishi. Vinginevyo wangejibu, naona mimi haki yangu ingetendeka. Mwezi huu nimeenda kuangalia mshahara haujaingia. Kwa hiyo naona naendelea na mateso, afadhali nijitoe kwenye vyombo vya habari ili wahusika wanisikie, hata baba wa taifa akisikia nitashukuru sana, ili swala langu lifanyike mapema. Kinachoniuma, nimeitumikia hii serikali miaka 37. Miaka 7 serikali kuu Wizara ya Afya, na miaka 30 sayansi na teknolojia elimu ya juu Chuo Kikuu cha Sokoine. Kwa kweli naumia hasa kukosa haki zangu za msingi. Wengine wakiniona wanasema shida hana, vumilia tu. Nitavumilia mpaka lini? Leo nimemaliza mwezi wa 12. Mwezi ukiisha naingia mwezi wa 13, sina mshahara. Naishi maisha gani? Wanawapa mitihani watoto wangu wanaosoma, wanahitaji huduma yangu. Mimi ni mzazi, nalea watoto wangu, siko na baba yao. Kwa hiyo ninachoomba haki itendeke, nirudishiwe mishahara yangu, kwa sababu nimefungiwa huduma zote, huduma za afya sipati, kote kumefunga. Nilikuwa na vyama tofauti vya wafanyakazi vya RAAWU, masuala ya credit union, bima ya afya ya taifa, bima ya afya ya SUA, lakini vyote nimefungiwa, sipati huduma. Sasa nitafanyaje? Naishi maisha gani? Cheti ninacho, kama kuchelewesha ni baraza la mitihani. Mimi nimejitahidi sana, cheti nimekitafuta miaka 16 na nimeenda baraza sio chini ya mara 56 na watoto wangu wakiwa mashahidi. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli nimechoka kuzunguka mara Dodoma, mara baraza. Kwa kweli naomba ufumbuzi ufanyike kuhusu swala langu.
Okay, kwa majina naitwa Ida Kamile, ni mkazi wa Morogoro na ni mtoto wa pili wa huyu mama Susan Sebastian Kibiriti. Mimi kwa kweli hii hali nimejaribu kuihangaikia hili swala. Kwanza kwa uchungu kinaniuma, mimi ni mzazi, ni mzazi na sikai hapa, nimeondoka kwangu na nyumba yangu na watoto wawili tangia mwezi wa pili nimekuja hapa kushughulikia hili swala. Lakini cha kusikitisha tunakatishwa tamaa. Mama huyu ni mgonjwa hapa alipo, ana uvimbe tumboni na sasa hivi hapa kama bima zote zimefungwa, kwa hiyo hata akiumwa gharama inabidi tuzigharamikie, hamna kutumia bima. Na vile vile tuna mdogo wangu anasoma chuo, anasoma kwenye mazingira ya shida, kwa sababu yani tunakuwa ni ngumu hata kumgharamikia yeye aliyekuwepo chuoni. Nimejaribu siku ambayo mama alikabidhiwa cheti baraza, mimi mwenyewe nilimuomba mfanyakazi wa baraza, nikamwambia, je, mama, kuna barua mlishaipeleka pale ofisini kwamba hamjawahi kumtunuku cheti. Sasa mnapotupa hiki cheti bila barua ile ya kuthibitisha kwamba kukanusha ile barua yenu ya kwanza, inakuwaje? Mfanyakazi wa baraza kwa mdomo wake alinitamkia kwamba hakuna anayeweza kusaini hii barua. Nikamwambia kwa nini hakuna anayeweza kusaini barua wakati mliweza kuandika kwamba mkakanusha kwamba hajawahi kutunukiwa cheti, kwani inakuwaje sasa hivi? Kwa sababu mtatupa mazingira magumu kuipeleka hiki cheti kwa mwajiri wake. Akasema kile cheti kinatosha, hiyo barua haihitajiki, labda kuna kabarua tu kadogo nitawaandikia ambayo ni kama ya kumpa tu pongezi, lakini hiyo barua ya kukanusha hakuna atakayeweza kuisaini hiyo barua. Basi tukakaa tukaisubiria, lakini hiyo barua hatukuipata. Mwisho wa siku tukapewa hiyo barua tu ndogo, ikabidi tuondoke. Tumeondoka ndo kufika ofisini, huyu mama ndo anasumbuliwa mpaka leo. Mimi kama mtoto nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Kinachoniuma mimi, mama yangu amefanya mtihani nikiwa namuona na amefanya mtihani akiwa mgonjwa, lakini leo nashangaa mtu katumikia serikali miaka 37 anateseka namna hii, hakuna chochote anachosaidiwa, ni zaidi ya kuzungushwa. Na kumbuka hii system tunayotumia kutuma barua, sisi tunatumia EMS. Imagine tumetuma barua nyingi sana hata tujui idadi yake. Tunatumia EMS kila siku. Gharama.
Hatujui hili swala linaisha lini, ndio maana tumeamua tuje kwenye vyombo vya habari. Waheshimiwa wote mnaohusika katika swala hili, naomba mliingilie kati, hatuna mtetezi, kwa sababu tunapokuja maofisini tunakatishwa tamaa, tunaishia kila siku kuandika barua, barua nyingine hazijawahi kujibiwa. Tumeandika barua nyingi kwenye baraza la mitihani, hakuna hata barua moja iliyojibiwa kwa muda wote wa miaka 16 hadi cheti kilipopatikana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu hilo, viongozi wanaohusika, mawaziri, mheshimiwa wetu Rais, kama unatusikia, naomba umsaidie mama yangu. Mimi kama mtoto nimejitahidi, lakini naona na mimi mwenyewe hili swala kama mimi linaenda linanishinda. Ni hayo tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.